Mdada wa miaka 30 umekaa hapo chini, ombi lako kubwa ni kumwomba Mungu akupe mwanaume mwenye hela, mwanaume mwenye gari, mwanaume mwenye kipato akuhudumie. Una akili sawa sawa kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Uhudhurii vikao vya wanawake kwenye semina wewe uji? He? Wewe una akili vizuri wewe? Unajijua tayari age go. Tena unamwomba Mungu akupe mwanaume mwenye hela wa age yako. Wewe, huyo mwanaume wa age yako mwenye hela ambaye unamuomba Mungu akupe, tayari kipindi hana, kuna mwanamke alipiga goti akamwomba Mungu huyo mwanaume apewe pesa na Mungu, Mungu amjalie neema, na akamvumilia huyo kaka kipindi ambacho hana kitu. Na sasa hivi huyo kaka katoboa tayari, kashamuoa huyo dada. Labda kama wewe unataka uende ukawe tambala la huyo kaka, yani uwe mchepuko tu, uwe mwanamke wako wa pembeni, akihitaji anakuja kumwaga takataka zake anaondoka. Wewe dada, mnajielewa kweli wewe? Baadaye maombi utumie kumwomba Mungu akupe kipato chako, akupe miliki yako, akupe haki yako wewe mwenyewe. Ndio kumwomba Mungu akupe mwanaume mwenye hela. Una akili wewe? Una miaka 30 unamwomba Mungu akupe mwanaume mwenye hela. Unajitambua vizuri? Hem, tutumieni akili basi, eh? Kwanza ngoja nikwambie kitu. Pesa ya haki na ni nzuri ambayo unaweza kufanyia vitu vya maana ni ambayo umepewa labda na mume wako. Ila ya kuongwa na bwana, ya kuongwa na hawala haina baraka, haina neema. Na ingekuwa ina neema, makaba asilimia 60 tungeona ni matajiri wamefanikiwa.